Shem, kuna shida gani? Mbona umekuja kama vile hauko sawa?
Shemu, hakuna shida. Mke wangu ni wewe kweli?
Ndiyo, ni mimi. Kuna tatizo? Alafu mume wangu, wewe ulinipigia simu nije kazini, mbona sijakukuta? Vipi, mbona mnanishangaa wote? Vipi, kwema? Shemeji yako amekutwa na nini? Mbona simuelewi?
Mimi mwenyewe hata simuelewi, nimemuuliza hataki kunieleza shida.
Kwani amefika muda sana?
Hapana, sio muda.
Huba limepotea hatuelewani, penzi limepotea hatuelewani. Nini nimekosea niambie hani, unanishusha thamani.
Natulia. Natulia. Natulia.
Leta mali.
Natulia. Hii hapa natoa, natoa. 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 Natoa.
Tulia.
Natoa.
Haya.
Natoa.
Haya. Vua salamia mwema. Vua.
Mimi najiuliza, yani mimi nimefanya nini?
Wifi. Kwa wifi yangu ndo mnaondoka kweli? Ah, mi bwana sipendi muondoke. Mnaniachaje? Mnaniacha mpweke. Eti mume wangu, singemwacha tu wifi yangu.
Mimi bye.
Eh, kweli.
Hilo ubaki.
Wewe chukua begi.
Wewe niahirishe mipango yote ambayo naifanya.
Chukua tu begi wewe uondoke.
Nikwambie kitu, tunarudi ndani ya siku 4. Hii issue ambayo naenda kufanya huko ni kwa ajili ya wewe na wifi yako. Sawa. Pokea begi twende.
Ila sio vizuri hata.
Hamna, usijali, tunarudi mke wangu. Sawa.
Wifi yangu ukifika msalimie sana mama. Si mkashangaa na mimi nakuja huko. Yaani mkichelewa, yaani siku nne zikiisha hamjarudi. Nitawapigia simu.
Sawa, sasa ipo hivi. Naomba usimamie biashara na shemeji yako, sawa?
Sawa.
Nisije nikakuta kuna vitu vya tofauti.
Hapana mume wangu.
Sitopenda, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunaenda sasa. Sawa.
Haya. Wifi yangu msalimie mama.
Sawa.
Mabwe, unataka nini nikupe roho yangu ndio ujue kama nakupenda, si ndio? Una matatizo gani lakini wewe? Au nikwambie mara ngapi ili uweze kunielewa? Sawa, umekataa kusoma, nimekubali yote, lakini bado umeweza kuvuta mpaka sigara. Kaka, unataka nini lakini? Amenifanyia yote kwa kuwa wazazi wangu hapo, labda mamangu angekuwepo usingefanya wanaonifanyia mimi.
Sikia sister, acha kulia kindezi. Afu mixer nikivuta hii kitu mistari inaongezeka. Unajua mambo ya muziki sister.
Umeacha shule kwa ajili ya muziki, bado haijatosha kaka, unavuta sigara kaka. Kaka, unaniaibisha mimi, unanizalilisha, najuta hata kuwa dada katika familia. Au unanifanyia yote kwa sababu mama yangu na baba yangu hawapo duniani, labda mama yangu ungekuwepo yote yasingenikuta. Kaka inauma, kaka inauma. Kwa nini lakini wewe hutaki kubadilika eh? Kwa nini? Kuanzia leo, yani mimi sitakuita kaka kamwe. Kuanzia leo nakataa.
Ah, hiki kitu nikikivuta kinaniongezea mistari kichizi. Ukisikia kila MC bado ninafanya mambo na hizi mshani sina boshusha majigambo. Kiukweli mimi napendaga walembo, sipendi wenye sura kama buti la mugambo. Mnyama.
Halo Shem. Habari? Safi, unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri Shem. Nilikuwa nakuuliza hivi. Kuna lotion gani hapo imepungua? Maana nataka nije baadaye hapo.
Ameniachia maagizo. Haya poa, hamna shida. Muda sio mrefu nakuja hapo. Haya. Mbona umerudi?
Nimegaili kusafiri.
Mgaili safari. Kwa hiyo wifi ameondoka peke yake? Peke yake.
Yeah, ameenda peke yake.
Dada, kweli kama nilivyokuelezea, familia yangu inaishi kwa shida sana.
Abe
Isitoshe mpaka niliamka nikaenda kwa mganga. Cha maajabu mganga alibadilika akawa mfanyakazi wa yule mpangaji mwenzangu.
Pole sana kakaangu. Kumbe hizo changamoto unazopitia. Basi haina shida, ngoja niende nyumbani, nitakupigia simu tuwasiliane tuone tunafanyaje.
Haya dada, mimi ngoja nifike nyumbani.
Haya kakaangu. Pole sana.
Tembea hatua kadhaa, weka slow.
Kwani wewe ni nani? Umetoka wapi? Amani hakuna, sababu ni wewe.
Visa visa vingi mimba zinatoka, watu hatuelewani, sababu ni wewe mgomba.
Niambie kosa langu ni lipi mgomba? Kwa nini tugombane? Kosa letu ni lipi? Mgomba wewe ni nani na unataka nini?
Uchawi wa kutisha, we mgomba unatutisha, majanga na maafa, yote sababu we